بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Wadud. قال حفظه الله: وقد ورد في Quran مرتين. Jina hili Al-Wadud limetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mara mbili. Al-ula في قوله تعالى: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Shuaib alayhi salam alipofanyia da'wa watu wake, katika yale aliwaambia wastaghfiru rabbakum, naombeni msamaha kwa Mola wenu, thumma tubu ilayhi, tena tubuni kwake yeye, inna rabbi rahimu wadud, hakika Mola wangu ni mwenye kurehemu tena mwenye upendo, subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sehemu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja jina hili, qala wathaniya fi qawlihi ta'ala innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud, yeye ndiye anayeanzisha na ndiye anayerejesha tena, yani umbile, yeye ndiye aliyewaumba mwanzo na atawarejesha tena. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, naye ni mwenye kusamehe mwenye mapenzi, subhanahu wa ta'ala. Wa maanahu, na maana jina la al-wadud, ay alladhi yuhibbu anbiya'ahu wa rusulahu wa atba'ahu wa yuhibbunahu, fahuwa ahabbu ilayhim min kulli shay'in qad imtala'at qulubuhum mahabbatan lahu. Kwa maana ya jina la al-wadud, alladhi yuhibbu anbiya'ahu wa rusulahu wa atba'ahu, yule anayewapenda mitume wake na anayewapenda wafuasi wa mitume wake, wayuhibbunahu, na wao wampenda, wale waja wake wema wampenda. Fahuwa ahabbu ilayhim min kulli shay'in, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao apendeza kuliko kitu chochote kile. Qad imtala'at qulubuhum mahabbatan lahu, nyoyo zao waja wake hawa anawapenda zimejawa na mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh hapa katika kueleza jina hili takriban mwanzo mpaka mwisho wa maelezo akanukuu maneno ya الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى katika kitabu chake Fathur Rahim Al-Malik Al-Allam. Asema qala الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله في تقرير عظيم له في بيان معنى هذا الاسم ودلالاته، Sheikh Saadi rahimahullah katika ubainifu adhimu sana akiwa aeleza na kubainisha maana ya hili jina Al Waduud, akilipambanua hili jina maana yake asema Al Waduud ay almutawaddidu ila khalqihi binu'utihi aljamila wa alaihi alwasi'a wa altafihi alkhafiyya wa ni'amihi alkhafiyya waljaliyya. Al Waduud almutawaddidu ila khalqihi ni yule anayejipendekeza kwa waja wake, yani awafanya waja wake wampende. Binuutihi aljamila, kwa sifa zake nzuri. Na nafsi imeumbwa kupenda kile kinachosifika kwa sifa nzuri. Nafsi ya mwanadamu Allah ameiumba kupenda kila kinachosifika na sifa nzuri, na ndiyo maana utaona akiwa mtu ana tabia nzuri, ni mkarimu, mpole, azungumza na watu vizuri, watu wafanya nini? Wampenda. Mtu kama huyu wampenda kwa sababu ana sifa nzuri. Waonaje ukizitambua sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na namna zilivyokuwa nzuri, na majina yake Allah jalla wa ala na namna yalivyokuwa mazuri, yamebeba maana nzuri, itakuwaje mahaba yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajipendekeza kwa waja wake kwa sifa zake nzuri, wa alaihi alwasi'a, na neema zake alizoneemesha waja wake kunjufu nyingi nyingi kiasi cha kuwa hatuwezi kudhibiti idadi yake. Tuweza kuanza kuhesabu lakini hatuwezi kudhibiti tukajua idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa altafihi alkhafiyya, na wema wake na vipaji vyake vilivyofichika. Allah subhanahu wa ta'ala akupangia mambo mazuri wewe mja wake. Subhanallah, lau kama mja, katika maana ya maneno Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akieleza namna gani Allah anavyompangia mambo mazuri mja wake, asema lau alima al-abdu, lau kama angejua mja ma yudabbiru Allah subhanahu wa ta'ala lahu min alkhairi fi hayati, namna Allah anavyompangia mambo mazuri ya khairi katika maisha yake, la dhaba qalbuhu min hubbihi, ule moyo wake ungeyayuka kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah aliyekuumba akushughulikia wewe peke yako, kila mmoja amshughulikia katika kumpangia mambo yake subhanahu wa ta'ala. Wa ni'amihi al-khafiyya wal-jaliyya, na neema zake mbalimbali zilizofichika na zilizowazi. Fahuwa al-wadudu bimaana al-wad, Allah ni al-wadud, mwenye kupenda, mwenye upendo subhanahu wa ta'ala. Bimaana alwad nafsuhu, bimaana almawdud. Kwa hivyo bimaana alwad yani kwa maana ya kuwa yeye hupenda, wa bimaana almawdud bimaana yule anayependwa. Kwa maana zote mbili, apenda yeye subhanahu wa ta'ala waja wake wema, mitume wake na wafuasi wa mtume wake, na wao wampenda. Yuhibbu awliyaahu wa asfiyaahu wa yuhibbunahu, awapenda vipenzi vyake aliyowachagua subhanahu wa ta'ala, na wao wampenda. Fahuwa alladhi ahabbahum wa ja'ala fi qulubihim almahabba, Allah mwanzo amewapenda waja wale akajalia katika nyoyo zao mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ahabbuhu ahabbahum hubban akhar jazaan lahum ala hubbihim subhanahu wa ta'ala. Walipompenda waja wake na Allah akawapenda tena kwa mahaba mengine, kwa kuwalipa kwa kule kumpenda yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia yale mahaba yaliyo katika nyoyo za waja wake, yeye ndiye aliyejalia kumpenda yeye, na walipompenda Na kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda ndio akajalia mahaba katika nyoyo zao ya kumpenda yeye, na walipompenda yeye pia akawapenda tena mara nyingine na kuwalipa kwa yale mahaba waliokuwa nayo juu yake subhanahu wa ta'ala. Yani tizama fadhila za Allah zilivyokunjufu. Yani yeye ndiye amewapenda, sababu Allah kukupa hidayah ni kuwa amekupenda, kama alivyotaja Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbuhu wa la yu'ti al-hidayata illa liman yuhibbuhu. Allah aweza kumpa hii dunia anayempenda na asiyempenda. Akifanya mja zile asbab za dhahir tu za riziki, ukamwona amepata ile riziki yake, sababu Allah ameweka hizi asbab katika ulimwengu, kuwafanya biashara upate faida, fanya hivi, na wengine ufanye njia mbali mbali wakapata mali, na pengine ni mtu muovu, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi mja, lakini akampa katika dunia. So mfanya zile asbab za dhahir akampa. Kwa hiyo aweza kumpa katika dunia anayempenda na asiyempenda, lakini hidayah hampi isipokuwa yule anayempenda peke yake. Kwa hiyo Allah akikuchagua wewe akakuongoza, mwanzo ujue amekupenda, na kule kukupenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wewe uwe katika moyo wako una mahaba juu yake. Sasa ukishampenda akupenda tena mara ya pili subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umempenda yeye. Na kumbe tangu mwanzo ni yeye ndiye alijalia ile mahaba kwenye moyo wako umpende yeye. Sijui muelewa. Subhanaka ma arhamak. Wallahi, yani lau kama utaelewa maneno subhanallah, sisi hata tukamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala, tuweza vipi kufikia hadi ya haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hizi ndio sifa zake subhanahu wa ta'ala? Falfadlu kulluhu raji'un ilayhi, kwa fadla yote yarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kule wewe kumpenda Allah ni kwa fadla zake. Fahuwa alladhi wada'a kulla sababin yatawaddaduhum bihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia kila sababu zile sababu zile ili ajipendeze kwa waja wake au ajipendekeze kwa waja wake wampende. Wayajlibu qulubahum ila wuddihi, kwa avutia zile nyoyo zao katika kumpenda yeye. Tawaddada ilayhim bidhikri ma lahu min an-nu'ut al-wasi'ati al-'azimati al-jamilati al-jadhibati lilqulub as-salimati wal-afidati al-mustaqima. Asema Allah amejipendekeza kwa waja wake kwa kutaja zile sifa alizokuwa nazo kunjufu, adhimu, nzuri, zinazovutia nyoyo zilizosalimika, nyoyo zilizosimama katika mstari wa kisawasawa kumpenda yeye. Fa innal quluba wal arwaha as-sahihata majbulatun ala mahabbati al-kamali. Maneno makubwa sana, rahmatullahi ala Imam Sa'di. Sema kwani hizi nyoyo na roho zilizo sahihi zimeumbwa katika kuupenda ukamilifu. Waja Allah amewaumba kuwa wapenda kilichokamilika, kilichokuwa kizuri. Sasa ili umpende Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa kusema tu nampenda, msome, jua sifa zake. Ukijua sifa zake utampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na utampenda kwa ilmu. So waweza kusema kuwa umpenda lakini humfahamu, humjui Allah. Kila ukimjua zaidi ndio wazidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wallahu ta'ala lahu al-kamalu at-tam al-mutlaq. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana ukamilifu uliotimia ambao hauna mipaka. Fakullu wasfin min sifatihi lahu khassiyatun fil ubudiyyati وانجذاب القلوب إلى مولاه.
Kila wasifu katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala una khasia fulani katika ibada huvutia zile nyoyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka sasa katika haya majina tunayoyasoma, tizama kila jina kuna njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile sifa iliyoko ndani yake. Ikiwa twajua kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ni Al-Ghafur, ibada inayofuata nini? Ni tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jina katika majina ya Allah. Sasa Al-Wadud hapa kuna ibada ya nini? Al-Mahabba, kumpenda Allah subhanahu, ni ibada adhimu jiddan, ni ibada adhimu sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu nayo vipenzi vyake. Upande wa pili, wakati wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, Allah subhanahu walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Hii ni ibada adhimu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ina athari kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ibada ya kumpenda Allah wallahi ina athari kubwa sana. Hii ibada hii ndiyo iliyowapelekea masahaba roho zao zikawa rahisi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wako tayari kujitoa kwa nafsi zao na mali zao zikawa rahisi kuzitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walikuwa wampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko chochote kingine. Ikawa si chochote kwa wao, wakaziuza nafsi zao na mali yao. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kwa wakawa tayari kuuza mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Allah. Kwa sababu gani? Walikuwa wakweli katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ibada tukufu yavutia zile nyoyo kwa Mola wao. Thumma qala thumma tawaddada lahum bialaihi wa ni'amihi al'azima allati biha awjadahum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajipendekeza kwa waja wake kwa neema zake kubwa. Kupitia neema hizo akawafanya wawepo katika huu ulimwengu. Wabiha abqahum wa ahyahum, na kwa neema hizo akawabakisha katika ulimwengu na kuwahuisha wakaishi katika ulimwengu. Wabiha aslahahum, na kwa neema zake akawatengeneza waja wake. Wabiha atamma lahumul umur, na kwa neema zake Allah akawatimizia mambo yao. Wabiha kammala lahum ad-daruriyat walhajiyat walkamaliyat, na kukupitia neema zake Allah akawapa neema wakapata yale mambo ya dharura wanayohitajia na yale mambo ya ukamilifu. Kuna mambo mengine si dharura kuwa nayo katika maisha yako, ni ukamilifu kuwa nayo katika maisha yako. Kuna mambo ya dharura, wewe wahitajia kula wewe kila siku, ni jambo la dharura, wahitajia kula na Allah akakupa riziki. Wewe wahitajia kuvaa, Allah akakupa, lakini nenda kafungue kabati yako uangalie una nguo ngapi. Kanzu tu waweza kuwa nazo 10, wewe mbili za kutosha ilikuwa ndio unazohitajia, lakini Allah akakupa na ukamilifu na ziada. Mfano nakuletea ili ufahamu na mangapi ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kwa mfano watu zamani hawakuishi bila friji, si waliishi tu. Siku hiyo ndio yuenda yonunua chakula chake sokoni apike, basi kesho anunue kingine. Na waliishi kila siku yuko sokoni, mpaka nkuwa rafiki yake muuzaji tamata, enda tu akirudi. Lakini alhamdulillah leo angalia mfano mzuri, Allah ametupa hizi ziada ya neema. Aenda siku moja tu kwa wiki, mtu abeba vitu vyake vyote au mara mbili, kisha aweka, alhamdulillah, kesho ajua atumia, kesho kutwa atumia. Neema juu ya neema Allah alizompa. Hizi neema Allah yuwatupa ikiwa sisi ni wa kweli, ili tuzidi kumpenda yule aliyetuneemesha. Kama vile mmoja wetu akifanyiwa fadhila na ndugu yake ampenda, nafsi imeumbwa hivyo, Yampenda yule anayefanya nini? Anaifadhili sana tena. Sasa ikiwa kiumbe mwenzako wampenda kwa sababu akusaidia, kwa mfano yuko na wewe katika shida zako, vipi yule ambaye kila jambo lako alisimamia yeye subhanahu wa ta'ala? Qala wa biha hadahum lilimani walislam, na kwa neema zake hizi Allah akawaongoza hawaje katika imani na Uislamu. Wa biha hadahum lihaqaiq alihsan, kupitia neema hizi akawaongoza katika uhakika wa ihsan. Wa biha yassara lahumul umur, na kwa neema zake hizi akawafanyia mambo yao mepesi. Wa biha faraja anhum alkurbat wa azala almashaqqat, na kwa neema zake hizi akawapa faraja katika majanga waliokuwa nayo na kaondolea mambo mazito na mashaka. Wabiha shar'a lahum ash-shara'i'a wayassaraha wa nafa anhum al-haraj, na kwa neema zake hizi akawawekea sheria na akaifanya nyepesi na akawaondolea uzito katika sheria yake. Hii ni katika neema za Allah, akatuletea sisi dini sahali. Alafu leo waweza kumuona Muislamu aambiwa hili katika dini lafaa, ili fanya hivi fanya hivi, umeamrishwa fanya hivi, akwambie bwana umefanya dini ngumu kweli kweli, dini ngumu, wakati Allah ameiteremsha hii dini nyepesi sana. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Bali wallahi kukiwa na mashaka, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia ambayo itatuletea wepesi. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, kukiwa na uzito pale pale waje wepesi. Sasa kuna uzito gani ndani ya hii dini jamani? Sahali tu. Ni kuwa mtu ataka awachwe afanye anavyotaka, basi kuwa mwenda wazimu. Lakini maadamu una akili yako, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, ay la yu'mar wala yunha, adhania mwanadamu atawachwa hivi hivi tu afanye anavyotaka. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yani watu waona wameumbwa tu ni mchezo tu, waje hapa wafanye wanavyotaka, wafanye wanavyotaka wao na katika maasi, kisha kiambiwa hii makosa, kwambia da, nyi mwafanya dini ngumu. Si masuala ya kufanya kuwa dini ni ngumu, dini ni sahali sana. Lakini jiangalie wewe, Allah amekuneemesha na neema ya hii dini ambayo ni sahali na nyepesi, lakini wewe mwenyewe hukuikubali. Na ukiona umeyakubali, basi ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Qala wa biha bayyana lahum as-sirata al-mustaqim wa a'malahu wa aqwalahu, na kwa neema zake Allah akawabainishia njia iliyonyooka na matendo ya njia hii na matamshi ya njia hii iliyonyooka. Wa biha yassara lahum sulukahu, na kwa neema zake akawafanyia wepesi kuifuata njia hiyo. Wa a'anahum ala dhalika shar'an wa qadaran, na akawasaidia katika hilo kwa sheria. Ukiangalia sheria yake akawafanyia wepesi ili waifuate iwe sahali kwa wao, na akawawekea wazi hii njia, na kadhalika akawakadiria hilo ili kuwafanyia wepesi. Wabiha dafa'a anhumul makariha walmadharra kama jalaba lahumul manafi'a walmasar, na kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala akawazuilia mambo mabaya yasiwapate na madhara yasiwapate, na akawavutia manufaa na mambo ya kuwafurahisha waja wake. Wabiha latafa bihim altafan shahadu ba'daha, na kwa kupitia neema zake akawapa akawazawadia ihsani nyingi, wamezishuhudia baadhi yake kwa macho yao na wazijua. Wama khafiya alaihim minha a'zamu, na zile neema zilizofichika na wema uliofichika Allah aliyokupa ni mkubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Ni kweli, mara ngapi utakuta jambo dhahiri yake wewe una nini ni shari, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala akutakia khairi ndani yake, usijue. Baadaye ndio ukaja ukajua, kumbe ilikuwa ni khairi kwangu, jambo fulani lilikuwa ni neema kwangu. Wallahu almusta'an. Qala fajami'u ma fihi الخليقة من محبوبات القلوب والأرواح والأبدان الداخلة والخارجة الظاهرة والباطنة فإنها من كرمه وجوده يتودد بها إليهم. Kwa kila walichonacho waja viumbe Katika vile vinavyopendwa na nyoyo zao na roho zao katika miili yao, vile vilivyo ndani na vilivyo nje vya wazi, vilivyo dhahir na vilivyofichika, ni katika ukarimu wake na wema wake juu yao ajipendekeza kwao kwa neema mbalimbali. Na ndio mmoja katika salaf alivyoulizwa kaifa asbahta, akawa yuwasema asbahtu ataqallabu fi ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala yatawaddadu biha ilayya wa ubarizuhu bil ma'asi. Yani kwa udhaifu tuliokuwa nao sisi, tuamka asubuhi twageuka katika neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sisi ajipendekeza kwetu kwa neema hizo, sisi tumkabili na maasi, sisi tumkabili na uovu, wal billah. Kwa takikana mje ajiangalie vizuri, angalia wewe uko katika neema za Allah mbalimbali. Vipi tena Allah atupa neema ya siha, atupa neema ya watoto, atupa neema ya mali, atupa neema ya riziki. Ngapi neema za Allah? Jiangalie mwili wako tu, kuanzia kichwa mpaka chini kwenye miguu yako. Angalia Allah amekuneemesha neema ngapi. Kisha uangalie na kuna wengine kuna neema ulizonazo ambazo wamezikosa. Kwa fadhila zake na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu akampa hiki, yule akamnyima kile, yule akamnyima hiki akampa kile. Kila neema ametupa zimetuzunguka. Kwa nini? Yatawaddadu biha ilayhim, ataka waja wake wampende kwa zile neema anazowapa. Fa innal quluba majbulatun ala mahabbati almuhsini ilayha, hizi nyoyo zimeumbwa kumpenda yule anayemfanyia ihsani. Fa ayu ihsanin a'zamu min hadha al-ihsan alladhi yata'adharu ihsa'i ajnasihi fadlan an anwa'ihi fadlan an afradihi. Ni neema gani kubwa zaidi kama huu wema ambao Allah anaotufanyia? Haiwezekani mtu kuhesabu asli ya hizi neema, wacha aina yake, wacha moja moja katika neema za Allah. Wa kullu ni'matin minhu tatlubu min al-ibadi an tamtali'a qulubuhum min mawaddatihi wa hamdihi wa shukrihi wa thana'i alayhi. Kila neema katika neema za waja wa Allah alizowapa waja wake zamtaka yule mja moyo wake ujae kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja kwa sifa nzuri. Kila neema Allah aliyokupa ya kukumbusha hilo jambo, ya kukumbusha kuwa mshukuru yule aliyekuneemesha. Na hakuna watu ambao waishi na nyoyo zao zikiwa na furaha na utulivu na raha kama wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, nawe jaribu asubuhi ukiamka ukaanza na kumshukuru alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Waanza tu siku yako na kumshukuru neema Allah aliyokupa tena uhai baada ya kuwa ulikuwa mkufa wewe. Wewe umekufa. Usingizi ni kama kufa. Na wewe angalia ulikuwa wajua kitu gani kinachoendelea ulipokuwa unalala. Yani hakuwezekani kukaja mtu toka kudunga mshale, sijui akakudunga mkukulia mbali, wewe utajua? Kwani hakuwezi kutokea nyoka hivi akaja akakuuma, hujui chochote, huna habari, unalala. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani anayewahifadhi nyinyi usiku na mchana mbali na Ar-Rahman mwingi wa rehema Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Allah akakuhifadhi mpaka kitu cha kwanza Muislamu kama alhamdulillah, ukamshukuru Allah. Kisha hebu kaa chini, kama wewe una dhiki, nakupa siri moja. Kama una dhiki wewe wajiona wewe tu, sio? Hebu kaa chini kisha uanze kuhesabu moja moja neema Allah alizokupa, utajiona mpumbavu sana. Wallahi nakwambia kweli, utajiona ni mjinga. Yani Allah amenipa moja, mbili, tatu. Sasa anza kusema alhamdulillah, Allah amenipa neema ya macho, wangapi hawana? Alhamdulillah, namshukuru Allah anipa neema, mimi naweza kuzungumza, wangapi hawana? Alhamdulillah. Uanze sasa kutaja neema moja, utakuta nafsi yako yatulia. Ah, kumbe nina neema nyingi. Na ndio mmoja katika salaf akakutana na bwana mmoja, amuuliza vipi hali, akasema Dhiki, maisha tabu, kadha na shida nyingi. Akamwambia mimi nitakupa dirham kadhaa, akamtajia za dhahabu, naomba jicho lako moja moja tu nitaling'oa, kisha hizi senti nitakupa. Ah, asema una wazimu, hata ukanipa ngapi sikupi. Ah, kumbe we tajiri namna hiyo. Hata ukapewa ngapi jicho moja liuziki. Yani Allah amekupa utajiri wa namna hiyo, wewe wamlalamikia kwa watu bwana. Na sisi ndio tulivyo bwana. Kuna baadhi ya watu kanao wao mkutamka shida tu wao. Mwanzo kuna watu wengine mpaka waogopa kuuliza hali bwana. Wallahi alazim. Wallahi alazim, kuna watu ukizungumza na wao waogopa kwa vipi hali yako? Lo, umefungua mlango mwingine wa ajabu sana. Ah, jana tu ninatoka hospitali na leo ninapiga dawa mbili sijui ngapi, na jana Tabu nini? Kunani? Na atazungumza shida mwanzo mpaka mwisho, zungumza shida mpaka mwisho, angalia chini, natafuta nini mimi? Namuulizia nini wa hali yake? Hebu tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi antuneemesha. Subhanallah. Yani sikumbuki nani mmoja katika salaf alikuwa katika hali mbaya, ampooza mikono, miguu, ambakia mdomo tu, azungumza nkipofu hivi, ana matatizo kweli, na yuamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mmoja akamuuliza, ala madha tashkuru Allah, anta mubtala fi kulli shay, wewe una mtihani kwa kila kitu. Angalia mikono impoza, miguu impoza, una hiki una kile, wewe nkipofu, kilobaki wasikia na wazungumza. Asema kwa nini nisimshukuru Allah nijalia ulimi hauishi kumtaja yeye, wakati kuna watu wana ndimi zao wana miguu yao hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema, lakini kwa wale wanaozingatia. Subhanallah, sisi weza kutuona tuishi vizuri, tuna kila tunachokihitajia, alhamdulillah ya akhi. Yani sasa hivi mimi mtu atakisema unadra kumpata mtu ana umaskini kuwa hana chakula siku hiyo ni nadra, si wengi hapa tunakoishi nasema. Yani wajua asubuhi sasa hivi hapa tulipokaa, kuwa kitoka hapa kuna mama fulani auza mbaazi pale kwenye kona, hata ikanyesha mvua gani atakula mbaazi huyo. Kisha na kona nyingine na kuchukua maamri, na wengine za kutafuta viazi vya garai na bajia. Si ni hivyo tuishi? Akimaliza ajua sasa hivi mtu sasa hivi anakuwa mke wake ajua yuwala nini lunch. Inshallah ni kitu si kitu kikubwa, hata kama una uwezo mkubwa, lakini ajua mimi napiga kisima changu leo na mboga ya mchicha kama mfano mpapa yuwala, lakini si ndio? Yajua yuwala, na ajua atajaza tumbo lake wakati huo. Tena asipopikiwa nyingi atakasirika kweli kweli. Sinia lazima ijae sima imfura pale, mpaka akiamka pale ateuka bado, na pale pale atazungumza usiku, mimi nafikiria nitakuna supu ya pweza hivi hivi, kwa nini nkuyati? Basi ndio hayo tu, si ndio hivyo? Wallahi alazim kuna watu wako hivyo. Alafu huyu huyu kuna klipu nyinyi mliiona yatembezwa, watu wacheka, lakini wallahi ile maneno nazungumza ya ukosefu wa shukrani. Wankuja Waarabu, si kutoka Kuwait, kutoka wapi, nafikiri ilikuwa ni Tanzania, mji fulani, wakagawanya chakula, mafuta nini. Sasa aojiwa mmoja asemaje? Ah, hiki haitoshi bwana, yatakana wakienda walete walete mtele, walete nini, na pesa pia walete na nini pia Basi watu waketie nyinyi tu wawape tu, nyinyi msifanye kazi yoyote, weka tu. Ndio maana Afrika tuendelee. Yani wallahi hapa barabarani hapa kuweza kuwa na shimo sote tupita puru tukirudi, ambapo kuna jiwe fulani kilichukua utaziba hapa, nyote mpite vizuri, lakini ngoja ujiwe mvipi? Ilikuwa tuomba serikali ilete msaada, salala pia wajiwe uje uzibie shimo. Watu hawana shukrani kabisa. Hatuna, wengi wetu tuishi na dhiki kwa sababu ya hii. Wallahi hii ndio siri. Lau kanu ya'lamun. Lau kama mtu atakaa kila siku aseme alhamdulillah, na neema hii, angalia mimi na neema hii, Na neema hii na neema hii, utaishi na raha sana, utaishi moyo wako baridi daima, umshukuru Allah subhanahu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tu kila ukimuuliza vipi hali yako, alhamdulillah, alhamdulillah. Si alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na kuna jamaa wameshika kweli kweli huku kwetu, كيف حال, alhamdulillah ala kulli hal. Yaona unajua maana yake alhamdulillah ala kulli hal, yani una matatizo, kwa hivyo alhamdulillah ala kulli hal, kwa hali zote namshukuru Allah. Kuna shekhe mmoja kitambo alikuja Masjid Ziwani kitambo. Sasa nikawa natembea naye, kila akienda kusalimia jamaa, كيف حالك, alhamdulillah ala kulli hal. Basi waona Kiarabu kweli kweli, kwa sababu Mwarabu, alhamdulillah ala kulli hal. Sasa wawili watatu wakaniuliza, Abdullah, ايش الجماعه عندهم مشاكل عندكم, mbona watu wa matatizo huku kwenu, kwa nini? Ya akhi, kullu wahid يقول alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal, kullu. Nikamwambia hiyo ndio alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihati ya huku kwetu. Hawajui tofauti ya hii na hii. Kwa hiyo wewe daima sema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Qala wa min tawaddudihi anna al-'abda yashrudu anhu ويتجرأ على المحرمات. Maneno hapa mazuri sana mzungumzo. Asema katika kule Allah kujipendekeza kwa waja wake na kuwapenda wale waja, kuwa mja aweza kumkimbia Mola wake akawa na ujasiri wa kufanya maasi, yuko mbali, amkimbie yule aliyemuumba, asokuja karibu yake akimbia, kisha awa na ujasiri wa maasi, wayuqassiru fil wajibat, akafanya upungufu mno katika yale aliyowajibishiwa na Mola wake. Wallahu yasturuhu wayahlumu anhu wayamudduhu binni'ami, na Allah amstiri tena ni mpole kwake, na ampa amfungulia katika neema zake. Wala yaqta'u anhu minha shay'an, hamkatilii chochote katika ule mfereji wa neema, waendelea vile vile. Yani lau kama ingelikuwa mtu akifanya maasi ya leo hali watu ungekuwaje? Ukifanya dhambi leo huli, kila unavyokwenda hakuna riski, watu wangekuwaje? Lakini subhanallah, mtu aweza kufanya dhambi na hapo hapo Allah akamfungulia katika milango ya riziki, akapata hiki, akapata kile, akala hiki, akala kile, na akamuendelezea neema ya siha na afya akampa. Kisha sema wala yaqta'u anhu minha shay'an, hamkatii chochote katika neema. Subhanaka rabbi ma arhamak, ampa tu, hamkatii chochote, vile vile alivyokuwa mtiifu na alipokwenda kwenye maasi ampa tu, ampa vile vile. ثم يقيض له من الأسباب والتذكيرات والمواعظ والإرشادات ما يجلبه إليه. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amjengea asbab, akapata ukumbusho. Kwa mfano akahudhuria kwenye khutba ya Jumaa, yale maneno aliyozungumza yakamgota katika moyo wake, akaenda kwenye darasa ya ilmu akapata mwongozo. Bwana mimi bwana ninavyofanya si sawa, wacha nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyekufanyia hizi asbab za kukuvuta kwake nani? Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitubia fayatubu ilayhi wayunib, akawa yule mja atubia kwa Allah na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na unapotubia fayaghfiru lahu tilka aljaraimi, kisha amsamee yale makosa yote aliyofanya, amsamee subhanahu wa ta'ala. Wayamhu anhu ma aslafahu min adh-dhunubi al'adhaimi, kisha amfutie yale kule nyuma aliyofanya katika madhambi makubwa. Wayuidu alayhi wuddahu wa hubbahu, kisha amregeshe tena mahaba yake juu, ampende tena mja wake kama ampenda. Walaalla hadha, Sheikh asema na huenda hii, wallahu a'lam, sirru iqtirani alwadud bilghafur fi qawli wa huwa alghafur alwadud. Na huenda ikawa hii maana haya ndiyo siri iliyoko katika kauli ya Allah kuchanganya majina haya mawili, al-Ghafur al-Wadud.
Haya maana ilikuja hapa. Subhanallah, ma arhamu. Maneno makubwa sana kweli. Ukamwona mja amejisahau, yuko katika ghafla, amezama katika maasi, na Allah aendelea kumpa zile neema, kisha akamwekea sababu, akarudi kwake, akamsamehe. Basi kusamehewa tu na kufutiwa makosa yote yaliyopita kule nyuma. Tena faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Waonaje wewe? Akitubia Allah si kuwa amfutia tu yale madhambi, ayageuza yale madhambi aliyoyafanya, maadamu ashatubia akayafanya ni mema. Sasa yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nayo ni sifa yake Al Waduud, jina lake subhanahu wa ta'ala. Qala wa min kamali mawaddatihi litaibin. Masaa yameenda kweli. Allahu musta'an. Katika majina ambayo maana yake yameelezwa kwa utamu sana, hata mimi na enjoy kusoma. Alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salat. Naomba mmalizie kesho inshallah biidhnillah. Hii sehemu iliyobakia sipendi ile piga piga maliza, tuende taratibu inshallah tumalize. Haya majina kuyaelewa yana athari nzuri sana katika maisha ya mwanadamu. Yani katika ilmu ambazo muhimu sana Muislamu kusoma ni ilmu ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na wanavyosema baadhi ya ahlul bid'ah kuwa ilmu ya aqida yafanya moyo uwe msusuavu. La, sisi tuona tulainika nyoyo tukisoma aqida, tukisoma majina ya Allah yalainisha moyo sana. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.